Ya bwana, mambo vipi? Shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa. E bwana, mimi naitwa Baba Ivan Supply, au sio bwana? Ya, leo kwenye kipindi cha Voice ya Mtaa nakuletea list ya ngoma mpya zilizotufikia ndani ya Voice ya Mtaa, au sio bwana? Katika ngoma hizo mpya ikiwepo ngoma ya Snake Voice ambayo kamshirikisha Bando MC bwana. Pia kuna habari ya msanii Chita Music, tuna habari naye pia, tuna habari na Mudy Msanii hapa, so usitoke bwana ndani ya Voice ya Mtaa, na ili usipitwe, subscribe account yetu, itakuwa imetusupport sana, itakuwa imesupport sana wasanii wako wa Singeli wote, kwa sababu wasanii wako wote wa Singeli habari zao zitapatikana ndani hapa ya Voice ya Mtaa, hata ujue wa ngoma zao na ngoma zao mpya wanakuja kuzitambulisha hapa. So wewe utakapo subscribe account yetu itakufanya upate habari za wasanii wako, upate habari na ujio wa ngoma za wasanii zenu, utakuwa utawasupport kwa kusikiliza, si unajua ya ili usipitwe na habari za wasanii, usipitwe na habari za mziki wako wa Singeli, subscribe account yetu, au sio bwana? Anaitwa Snake Voice, ngoma yuko na Bando MC lo hapo, au sio bwana? Tusikilize ngoma.
Nyoka.
Harry.
Nyoka.
Harry.
Wababe ya meneja Sultani yo. Nyoka.
Harry.
Mina wanangu kibao, mazela kibao, nilo fly now, wanangu kibao, mina wanangu kibao,
Wote wa kibao, wanangu kibao, mazela kibao, wanangu kibao,
nilo fly now. Yeah, mina wanangu barida, wanangu wa shida, wanangu sofaa ila bado nakwenda na mida.
nakwenda na mida dolo solo,
Sometimes niko doro, ila wana wanati kisoro. Kama tuna issue leo tuna kitu angalau tunachanga zichoro. Wanasema pesa chini chini.
anaitwa Bando MC huyo,
Ukileta nini nini utaelewa tofauti ya boxer na bikini.
Bikini Kasim Sadim, tasema Hakim
Yeah. Huyo mwanangu Kasim, vijana mwanaye Sadim, wanasema kesi za wana kitani utasema ni wana hakimu. Na mwanangu Salim, si mmoja nipuka na gym.
Salim na Jim
Na wanangu kibao wa nguvu kwa mtani la bado wenzake za gym.
Ula
Wanao kibao wachawi twende zao, wanangu wa kweli hata changu
kwao. Ah,
cha kwangu ndo naishi nao.
twende sikia, wanangu kibao, waone kibao, welo nao, wanangu kibao, nina wanangu kibao, masela kibao, nilo fly nao, wanangu kibao.
Mina wanangu kibao, mazela kibao, nilo wanangu kibao,
Anaitwa Snake Voice, au sio bwana? Anaitwa Snake Voice, goma linaitwa Wanangu, ambayo ngoma ameshirikisha Bando MC. Ngoma ipo tayari katika blog yako pendwa Baba Ivan Supplier. So ingia kwenye blog ya Baba Ivan Supplier, download ngoma. Na so hiyo ziko ngoma kibao mpya, au sio? Download kupitia Baba Ivan Supplier, Big Supplier. Yani ingia Google pale, search tu Baba Ivan Supplier, utasikiza ngoma mpya. Yeah. E bwana, bado tujakuacha na bado tupo mbali na wewe, au sio bwana? Twende tukasikilize ngoma mpya ya Medy Voice. Medy Voice bwana, msanii kutoka wapi? Kutoka Rufiji. Leo ametuletea ngoma ambayo amemshirikisha nani? Mudy Msanii, mtoto kutoka Buza, Buza Boy. Ya, fundi talent jeshi, fundi Mudy Msanii. Umeumiza sana my G. Saluti sana kwako my brother. Fundi Mudy Msanii ameshirikishwa ngoma na Medy Voice kutoka Rufiji, goma linaitwa Vaa Upendeze. Tusikilize ngoma kutoka Medy Voice na Mudy Msanii, au sio bwana? Ila ndo nakwambia sasa, goma ili hapa, goma bado la moto kabisa kutoka kwa Mudy Msanii, akiwa ameshirikishwa Mudy Msanii na nani? Medy Voice kutoka Rufiji. E bwana, Rufiji mpaka Buza kwa mguso mbali. Unajua bwana, sio poa bwana, Mudy Msanii bwana amefanya kitu kikubwa sana kwenye ngoma. Ameua sana. Saluti sana kwako my G, fundi talent jeshi, Mudy Msanii. E bwana, bado tuna magoma kibao ambayo anataka kusikilizisha, sema kutoka na time, muda sio rafiki. E bwana, mimi nakutajia tu ngoma ambazo wewe unaweza kwenda kudownload saa hizi na kusikiliza kutoka kwenye Blog yetu ya Baba Ivan Supplier. Ingia pale Google, search Baba Ivan Supplier, utadownload ngoma, au sio? Kuna ngoma mpya hapa ya Dogo Talent, ngoma inaitwa Dundo, hii hapa hii. Naigusa kidogo, then utaenda kuisikiliza kule bwana,
Oh my God, mambo mengi.
Au sio bwana? Ngoma inaitwa Dundo, hatuwezi kuisikiliza kutokana time sio rafiki, time inatuacha. Sema tusikilize goma kidogo.
Uko kwenye dundo.
Hai.
Nimekumisi kitambo.
Noma.
Nakupigia pupu katika tinga katika chombo.
Nini wewe?
Kwenye dundo.
Hai.
Hakukosa kiutumbo.
Hai.
Sitolema na chukua na pisi ya mchongo maana kusike kinyonge kuna watu wamekula mpepe. Kwanza napenda chai tuna nisuka matote tote kukosa kinyonge kuna watu wamekula Ukiwa na demu wa mtu lazima usomewe hukumu.
Ah.
Jamani dundo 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 dundo.
Dundo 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 dundo.
Wengine wanaita madundo, wengine wanaita vigodoro.
Nini?
Ukienda usiku we utarudi tomorrow, maana nilikwenda kwenye dundo nikakamata.
Hai. Noma bwana. Goma inaitwa Dundo kutoka kwa mwanetu Dogo Talent. Zamani alikuwa anatumia jina kama Talent Seven au Seven Talent. Ah, hivyo hivyo tunaondoka nayo hiyo, wanangu mshaidaka, au sio? Kwa heshima hapo, goma inaitwa Dundo. Goma tayari lipo kwenye blog ya Baba Ivan Supplier. Ingia hapo Google, Baba Ivan Supplier, ingia katika blog, download ngoma hiyo hapo. Pia tuna ngoma nyingine hapa Kpizo mpya akiwa na Fundi K pamoja na Enoplati, au sio bwana? Goma linaitwa Shanga Juu, mjomba we Shanga Juu, so poa. Goma linaitwa Shanga Juu la Kpizo. Pia tuna ngoma kutoka kwa Lama K, ngoma inaitwa Story. Zote zipo kwenye blog ya Baba Ivan Supplier. Pia tuna ngoma ya Malavukani akiwa na Mbwido, ngoma inaitwa Simu ya Umbea. Pia tuna ngoma ya Mkuu wa Kaya akiwa na Mandoka, au sio bwana? Ya, ngoma inaitwaje la Mkuu wa Kaya? Inaitwa Ubaya Aibu, lipo kwenye blog ya Baba Ivan Supply, ingia udownload. Pia tuna ngoma ya Ngosha inaitwa Kapiano, ingia download kwenye blog ya Baba Ivan Supply. Pia tuna EP ya Chita Music. Katika EP yake Chita Music bwana, interview inayokuja nitakuambia, kwa sababu Chita amefanya video katika EP yake hiyo hiyo. Kuna ngoma moja amefanyia video. Je, ngoma gani? Sikwambii. Ya, EP ya Chita ipo kwenye blog ya Baba Ivan Supply, ingia download. Pia albamu ya Noma Emergency ipo kwenye blog ya Baba Ivan Supply, ingia download.